Ladies and gentlemen, welcome back to another episode of the QUIZUP. Last episode, kama uliona, ilikuwa ingine mwecheche. Kuna wenye walishinda, kuna wenye walishinda poa. But the funny fact ni ati wenye walishinda ilikuwa all girls. Sijui kuwa ni saying ya beauty with brains ni ukweli ama we never know. I'm your host Kish Kenny, the greatest and the baddest, and this is QUIZUP. And for our first guest, tunaona ni kijana mwingine mtanashati, kijana mwingine anakaa hivi msanii. Wacha tusalimie, atuambie yeye ni nani, ametoka wapi, anafanya nini, ako job, ako anasoma. Wacha tuelezee. Ndugu yangu, ni aje?
Semaje? Mi niko fiti.
Una feel aje kukuwa hapa kwenye QUIZUP?
Mi niko on na feel fiti by the way. Kwa hapa QUIZUP, kwa hii show by the way. Nilicheki, nikasema acha ni try jo.
Ni sawa basi, unaweza jiintroduce tuambie wewe ni nani, unafanya nini?
Okay, wagwan wadau. Mi ni Brayo, naweza niita bado dancer. Mi ni student pale Meru University. Hiyo ndo kazi mi na do, mi na dance.
Wewe una dance. So unaona unaweza dance hivyo kwa hizi maswali, u dance your way through the hii confidence tunapenda.
Sasa ulize uone, uliza maswali. Uliza maswali nikushow.
So the rules of the game ziko simple, Brayo. Answer as many questions as possible, unapanda the money ladder. The money ladder inamaanisha kila swali iko na price yake. Swali ya kwanza 200, swali ya tatu so tatu, unaona? So the more unajibu, the more chances zako una grow your rewards. Unawacheki?
Yeah.
There's another thing. You answer a question wrong, ni hivyo, done. All your winnings zimeenda. But unajua tunakupenda, tunawafavor nyinyi kama wa audience. There's a catch. Uko na two passes, you are allowed two passes. But for these two passes, ukijibu swali na nikikuuliza swali ujibu useme pass, the next question is a must you answer. Unaona? Huwezi pass ya kwanza na huwezi cash out after umepass. Sawa? Nishasema cash out ni mwana umesmile. Tunafikia hapo. So another rule ni ati you can cash out the money anytime you want.
Wazi.
Sawa? Haya, Brayo uko sambamba, tuanze?
Mi niko on.
Ladies and gentlemen, let's play QUIZUP. For your first question, priced at 200. Who was the first president of Kenya? A. Moi. B. Kibaki. C. Jomo Kenyatta. D. Uhuru.
Ati is the first president of Kenya.
Yep.
Ai, bado mnangoja nikose? Ai, si Jomo Kenyatta maje. Ai, mnangoja nikose aje?
Jomo Kenyatta, correct.
Mnangoja aje nikose?
Hey, bwana Brayo uko na confidence ingine juu juu.
Ai, mnangoja aje nikose?
So, do you wish to continue ama unataka kucash out your 200 shillings?
Mkashataje 200? Bila maswali yo.
Brayo amesema hataki 200 shillings.
Ah, tuso kuja kuja tuso.
Hujakujia tu so.
Kuja tuso msee.
Ni sawa.
Wazi.
Your second question, priced at 300 shillings. The Great Rift Valley was formed by A.
Valley, yeah.
Plate collision, B. Volcanic eruption, C. Tectonic divergence, D. Flooding.
Great Rift Valley. I'll say tectonic divergence.
Tectonic divergence. How confident are you with your answer?
80%.
80%.
80%.
Correct.
Ai, ai.
Tectonic divergence. So Brayo, sasa yuko na 500 shillings.
Yeah.
Do you wish to continue ama unataka cash out?
Sijakuja do less than 2K hapa. Check.
Ameniambia nimfikishie 2000 so that nimuulize story ya kucash out.
Yeah.
Your third question going at 400 shillings. Who is also known as the giant of Africa, or rather the largest populated country in Africa? A. Egypt. B. South Africa. C. Nigeria. D. Kenya.
Haiwezi kuwa Kenya. Haiwezi kuwa Egypt. Hebu rudia choice B na C.
A. Egypt. B. South Africa. C. Nigeria. D. Kenya.
I'll go with Nigeria.
Nigeria, correct.
Yeah.
Hey, Brayo bana.
Type she.
Brayo, eh? Type she, type she, we.
Type she. Type she. Type she.
Mchungane na Brayo bana.
Type she.
Huku unaona ni kama ta maboi leo atafurahia.
Type she. No, sijanyoa, clean nywele.
So Brayo, sasa uko na 900 shillings kwa mfuko.
Yeah.
Would you wish to continue ama unataka cash out?
Tuendelee, tuendelee.
Tuendelee. Your fourth question going at 500 shillings.
Yeah.
Which football organization organizes the World Cup? A. UEFA, B. CAF, C. FIFA, D. EPL.
FIFA.
FIFA, correct. Hey Brayo, sasa uko na 1400 shillings.
FIFA.
Your fifth question going at 600 shillings.
Yeah. Yeah.
Which US state has 8 main islands?
Yeah.
A. Florida, B. Hawaii, C. California, D. Alaska.
Sasa juu nimefika 2K mmeamua kuwa tough.
Shibobo, sha.
Pass.
Pass.
Yes, sitaki kurisk. Pass.
Okay, Brian ameamua hataki kurisk.
Sitaki kurisk, sitaki kurisk, pass.
Amesema pass. So saa hii umebakisha pass moja. Na as you know the rules, ukisha pass, the next question is a compulsory. You must answer. So, your next question going at 800 shillings. Which country is landlocked? A. Thailand, B. Mongolia, C. Vietnam, D. Argentina.
Hey. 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 Hey.
Hizi pesa Brayo ni zako, si zangu, hizi pesa ni zako.
Hey. Hey, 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 hey. Acha ni risk. So umesema mtu lazima answer, acha ni risk. I'll go with Mongolia.
Mongolia, Mongolia. How confident are you na hiyo answer?
Chwani chwani 50-50.
50-50. So in case uprogress mbele, unaona unaweza cash out.
Ita depend.
In case ikuwe imeisha, how would you feel?
Bado iko tu sawa, si bado nimeingia kwa show. Ni mimi nimejileta. Mimi nimejileta.
Correct.
Ai.
Mongolia. Eh bana, bro unapata aje kitu? Kwani Meru mnasoma hizi vitu? Nilidhani Meru ni mmea pekee.
Sijali. University of Science and Technology.
Oh, your next question going at 1000.
Yeah.
Sai Brayo uko na 2800 kwa mfuko. Would you wish to continue ama unataka cash out?
Tuendelee.
Brayo amesema tuendelee, no risk no Ferrari.
Tuendelee.
Ndo tunataka.
Ferrari manze.
Na funny enough, last episode hakuna mtu alifika hii level, sidhani. Lakini Brayo ni sawa, the hopes are high.
Niulize siri.
What is the siri? Siri ni gani?
Meru University of Science and Technology.
Eh? Type she, sawa. Your next question going at 1000 shillings. The average human heart rate beats at what rate per minute? A. 40 to 60, B. 60 to 100, C. 100 to 120, D. 120 to 140.
Hey, per minute. Hebu rudia hizo choices.
A. 40 to 60, B. 60 to 100, C. 100 to 120, D. 120 to 140.
60, 40 to 60, 60 to 100. Hey, hey. Na hamtaki niende na pesa, si ndio?
Pesa ni zako.
Hamtaki nibebe pesa.
Pesa ni zako.
Hey, 60 to 100.
Correct bana, 60 to 100 bana.
Ai, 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 ai.
Hey bana, Brayo man.
Ai.
Hey, wow.
Ai.
Mimi nimeanza kushtuka na I'm the host.
Ai. Tulia, bado, bado.
Brayo, right now uko at 3800. Will you wish to continue ama unataka cash out?
Wewe tuendelee bana, cash out nini?
Hey, Brayo kona, hey Brayo bana, kwani confidence.
Tuendelee jo, ai. Tuendelee jo, cash out aje?
Your next question going at 1200.
Yeah.
Which instrument is a saxophone? A. String, B. Percussion, C. Keyboard, D. Woodwind.
Atiza? Hey.
Which instrument is a saxophone?
Shi, wo, wo, wo. Sha.
Sha.
Sha. Si ni sawa. Sidai kurisk, pass hiyo swali. Hapo sijui shit.
Brayo amesema amepass.
Pass hiyo swali. Pass hiyo swali.
Hataki hiyo mchezo tena.
Sitaki mchezo. Pass hiyo swali.
So, Brayo, bado uko bado na 3800. Unataka kucash out ama unataka kuendelea?
Mi Najinao, tuendelee bana.
Tuendelee. Na ujue you have already exhausted your passes.
Tuendelee. Okay.
So sahii ni risking, risking. But the better things, mwana ulitoka 200 hadi 3800.
To risk. No risk, no Ferrari.
No Ferrari. I love this energy.
No risk, no Ferrari.
So your next question, still going at 1200.
Yeah.
Which country first used paper money? A. China. B. India. C. Italy. D. UK.
China.
China. Umejibu haraka. Unajua aje ni China?
Niulize pale history kidogo.
Correct, China. So Brayo, sasa yuko na 5000 shillings. Would you wish to continue ama unadai ku cash out?
Kani nimefika 5K, it means I can reach 20K manze. Tuendelee jo. Tuendelee.
Hey, huyu dancer wetu alisema ata dance through the questions.
Dance na maswali.
So for your next question, going at 1,500 shillings.
Yeah.
Who invented the telephone? A. Newton. B. Edison. C. Alexander Graham Bell. D. Tesla.
The phone.
Yep.
Haiwezi kuwa Tesla. Newton haiwezi kuwa Newton. Graham. Alexander huyo. Alexander.
Alexander Graham Bell.
Alexander. Yeah.
Correct. Alexander Graham Bell. Brayo. Sasa yuko na 6,500.
Yeah.
Would you wish to continue ama unataka cash out?
Nishafika 6K.
Ushafika 6,500.
Ah, wait, cash out, cash out, cash out, cash out. Aim ilikuwa 6K. Na nishafika.
So apparently Brayo ameamua ku cash out at 6,500. Brayo, hii pesa ukipata utaenda kufanyia nini?
Ada. Zangu zangu, si nimekwambia mimi ni dancer.
Mashallah, unasema you will go dancing all the way.
I'll dance with my money.
You will be dancing with the money.
I'll dance with my money, yeah.
So Brayo, thank you for coming to the show.
Yeah. Yes.
Pesa yako tutakupatia na utaambia watu kama ulipata. Watu wasiseme oh, hukupata au nini tulikucheza, sawa?
Yeah.
Brayo has been our first guest na he was able to walk away with 6,500. Najua nimesema, najua nimeona ananipiga maside look nikisema he has walked away. Brayo, here.
Come on.
Ndio hizi, nataka u confirm kama that was your winning.
Sha, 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 sha. It's gone. 6,500.
6,500. Unaweza ambia aje wase?
Yeah.
Wape kaambie.
So guys, mimi nawaambiaje? The Quiz Up Show is a real show, by the way. Just imagine on a random Thursday, I just woke up in 6,500. Work on your game, chase the bag. Yeah. It's real money, it's real money.
Hii kiburi ya Brayo ndio tunataka.
Yeah.
Ladies and gentlemen, that has been our first guest. Wacha tuone how our next guest atakuwa. Tumerudi na our second guest. Brayo aliamua ku walk out with his winnings, alisema hataki ku risk tena. So let me introduce the second guest. Wacha hata si mimi nitamintroduce, atajiintroduce atuambie ni nani, what she does, what hiyo mambo yote atatuambia. Na nika girl, unajua ma girl dem last episode ni wao walikuwa na win-win. So acha tuone if beauty with brains ama ni propaganda. Habari yako?
Niko poa sana.
Una feel aje kuwa hapa kwanza?
Na feel poa, but niko nervous kidogo tu.
Uko nervous kidogo?
Kidogo tu.
Hata pia mimi niko nervous juu uko nervous. So unaweza jiintroduce tuambie wewe ni nani, unafanya nini, unasoma.
I'm Jess. I'm a stay home girlfriend.
Bwana, stay at home girlfriend bwana.
Jokes aside, I'm a business lady.
Yes, unakaa uko na knowledge in business sector.
Kidogo tu.
As you know, kuna some rules za the game. Rule number 1, answer as many questions as possible, unapanda the money ladder. The money ladder ni each question iko na price yake. Na the more una answer, the more zina accumulate. Kuna disadvantage though. Ukipata answer moja wrong, all your winnings zinaenda done. But najua bado tunawajali. Uko na a maximum of 2 pass. So unaweza use, ukisikia swali imekuwa ngumu, unaweza sema pass, hiyo tutakuacha. But kuna a catch. Hiyo pass ukisema, the next question is a compulsory that you answer. Tuko sawa hadi hapo? Na before tuanze, Just know you can cash out anytime you want. Jess, uko ready?
Niko ready.
Hey, my fans, tuchezeni, let's play Quiz Up bwana. For your first question, priced at 200 shillings. What is the main ingredient in guacamole? A. Tomato. B. Onion. C. Avocado. D. Chili.
I'll say avocado.
Avocado, correct. Yes, you have 200 shillings sahi. Do you wish to continue ama unataka cash out?
Hey, continue.
Hey, sikia venye tunakata 200. These people are refusing money. Your second question, priced at 300 shillings. How many total matches will be played in the 2026 World Cup? A. 64, B. 72, C. 96, D. 104.
104.
Wewe ni fan wa football? Umejuaje ni 104?
Begin.
Umeguess 104? Correct, 104 matches bwana.
Walai.
Jess, sahii uko na 500 shillings. Hiyo unasema umeponea tu.
Nimeponea.
Your next question, going at 400 shillings. Lake Victoria is named after A. Queen Victoria, B. Victoria Falls, C. Princess Diana, D. The British Governor.
Queen Victoria.
Queen Victoria, correct bwana. Jamani, nishaanza kuwa na tension sasa. Unajua Brayo alianza na hii pace. 900 shillings uko nayo sahi. Would you wish to proceed ama unataka cash out?
Proceed.
Proceed.
Yeah.
No risk, no Ferrari.
No Ferrari.
Ni sawa. Jess amesema she wishes to continue. 900 haimtoshi as a stay at home girlfriend. Your next question, priced at 500 shillings. Which color is not on the Kenyan flag? A. Black. B. Red. C. Green. D. Blue.
Blue.
Blue. Ah, hiyo umejibu ilikuwanga easy bana. Ah. Jess, you have 1400 shillings. Would you wish to continue ama unataka cash out?
Hiyo ni pesa kidogo.
Hey, pesa kidogo bwana.
Continue.
Hey, jamani, 1400 pesa kidogo. Jess wishes to continue. Jess, for your next question, iko priced at 600 shillings. Which ocean borders Kenya? A. Atlantic. B. Indian. C. Pacific. D. Arctic.
Indian.
Indian Ocean. Hey, bwana. Jess, kwani hizi maswali ni rahisi? Now you have 2,000 Kenyan shillings. Would you wish to continue ama unataka cash out?
Continue.
Continue. 2,000 umesema haiwezi.
Haiwezi.
Ay, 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 yeah, okay. For your next question, priced at 800 shillings. How many weeks are in a year? A. 52, B. 66, C. 45, D. 50.
52.
52, correct. Bwana Jess anapata hizi maswali. Kwani are you a clever stay at home girlfriend ama beauty with brains?
Kile mtu wangu. Yeah.
Do you wish to continue ama to cash out? Because sahi you have 2,800 Kenyan shillings.
Continue.
Your next question, priced at 1,000 Kenyan shillings. What is the smallest bone in the human body? A. Stapes. B. Incus. C. Malleus. D. Femur. Ukitaka naweza kuspelia.
Unataka tu ni cash out, si ndio?
2800. Hiyo pesa ni mzuri.
Ndapass hiyo.
Pass. What a wise decision. Jess, hata ungeguess the smallest bone in the human body. Hebu jaribu. Inaweza kuwa nini?
Sitaki kuchoka akili.
Jess amesema hataki kuchoka akili. So the smallest bone in the human body is known as the stapes. S-T-A-P-E-S. Pali inakuanga, nitakuacha research, but it is somewhere here. But I will nitaacha research. The next question, going still at 1,000 Kenyan shillings. How many bones are in an adult human? A. 206, B. 212, C. 195, D. 220.
Tena ni bones.
Ni bones, ni story na bones. The human anatomy.
206.
206. Na unaniangalia hivyo unataka niseme umepata ama umekosa. 206 correct bwana.
Wow.
Hizi maanswers una guess hujui.
Hiyo ya bone okay, nimeguess.
This girl is guessing and she's getting it right bwana. Now uko na 3,800 Kenyan shillings. Would you wish to continue ama unataka cash out?
Continue.
Continue. No risk, no Ferrari. Okay. For your next question, going at 1,200. What is the name of the Kenya's electoral body? What is the name of the Kenya's electoral body? A. IEBC, B. NEC, C. KRA, D. KBC.
Surely. IEBC.
Surely IEBC bwana. Hizi maswali unaona ni rahisi rahisi. Ni saa ndakupata tu, ndakupata. Would you wish to continue ama to cash out because sahi uko na 5,000 Kenyan shillings?
Sitaki kuguess tena. Let me leave it at that.
Kwa nini? No risk, no Ferrari. Unajua the next question you can reach up to 6,500.
Lakini unajua, they say in Swahili, mtaka yote.
Kosa yote. Hey, Jess imebidi ametutolea misemo na niliwaambia ogopeni stay at home girlfriends.
Thank you.
These people have knowledge. These people have knowledge bwana. Ha! Una feel aje sasa ume? Unajua sasa uko na 5,000 yako, 5,000 shillings.
Na feel fiti, na feel poa. Eh, nani hapendi do?
Umesema unaitwa Jess ama Jacinta?
Zote.
Zote ni zako.
Zote ni zangu.
Sawa. Zote ni zako, hizi pia zote ni zako.
Hey.
There's your winning. Msiseme ati tumemwosha winning.
Sasa wanaweza niita Auntie Mado.
Watakuita Auntie Mado.
Auntie Mado.
Ambia the audience kakitu tu unafeel aje ko.
Na feel poa and it's real. Niko na 5K yangu. Eh, naenda kujibamba.
Ladies and gentlemen, that has been our second guest, a lady known as Jess, a stay-at-home girlfriend. Na ametuprove bado mademu ako na akili. Wacha tuone how our next guest ata perform. It's getting interesting bwana. And we are back again with our third guest bwana. Hizo zingine kama mmeziona zilikuwa mwejeje. Zilikuwa zingine mwejeje. Our previous guest wote wametoka na winnings. Hatujui kama huyu atatoka nayo au atashinda poa. Unajua siku hizi watu wanashinda, wengine wanashinda poa, zote ni shughuli. Wacha ajiintroduce, atuambie yeye ni nani, anafanya nini, ametoka wapi before tucheze quiz up. My guy, how are you?
I'm fine.
Karibu kwenye quiz up. Naona umejam sana bana. Hata smile, hata utuambie wewe ni nani, hata ukijiintroduce bana.
Naitwa James Austin. Austin ama Ostu. Ni God manzi, lazima tubaki kwa Christ. Mimi ni student, JKUAT. Working place, nope.
Osto. Karibu quiz up.
Ah, no worries.
Na mimi na hope hivyo venye umebonda hizi maswali pia uzibonde hiyo design bwana. So the rules ziko simple, but nitakutake through all of them tu ndio ukuwe familiar with them. Sawa? So the first rule ni answer as many questions as possible, una climb the money ladder. Money ladder inamaanisha kila swali iko na price yake. Swali ya kwanza 200, swali ya pili 300 and so on, na zina accumulate. Na kila msee ako allowed a maximum of 2 passes, sawa? Kama hujui swali you can say pass. But ukisema pass, the next question is a compulsory you answer. Ukipata question moja wrong, done. We winnings zako zimeenda. But kuna an advantage, kuna a catch somewhere. Ukifika pahali uone umejibu swali yako ya 200, 300, umetosheka, you can cash out at any time you want.
Tunaweza anza.
Tunaweza anza. Unataka tu doko hungry for this?
Ndio mbaya.
Ladies and gentlemen, let's play quiz up. Austin, for your first question going at 200 shillings, the Eiffel Tower is in which city? A. Rome, B. London, C. Berlin, D. Paris.
Oh, beautiful city of Paris.
Paris, correct bwana. Beautiful city. Unataka kwenda Paris?
Hopefully one day.
Hopefully one day. Hata mimi naweza taka uende ukichukua hizi winnings uende Paris.
Kushow tutafikisha, acha tujaribu.
So Austin, so uko na 200 shillings.
Aha.
Would you wish to continue ama unataka cash out?
Tuendelee, tuendelee.
Tuendelee.
Aha.
200 haiwezi.
Ah, nafaa kuwa na enough.
Your next question, priced at 300 shillings. What is the main language of instructions in Kenyan schools? A. Swahili. B. English. C. Kikuyu. D. Luo.
Sijui. English.
English.
Yeah.
Correct. English. Osto. So yuko na 500 shillings. Do you wish to continue ama unataka cash out?
Tuendelee.
Tuendelee. 500 haiwezi.
Haijatosha. Ah, bado sijafika target.
Your next question, going at 400 Kenyan shillings. How often is the FIFA World Cup held? A. Every 2 years. B. Every 3 years. C. Every 4 years. D. Every 5 years.
World Cup.
Yep.
Every 4 years.
Every 4 years.
Yeah.
Wewe ni fan wa football?
Arsenal fan, big, big fan, big Arsenal fan.
Big fan bana. These people wa Arsenal tangu wa win bana. Sasa unaona ukuta win hivyo venye mli win cup.
Hopefully nataka kuendelea na sherehe.
Austin amesema bado anataka continue with celebrating, hajatosheka kucelebrate. So Austin, now you have 900 shillings. Would you wish to continue ama unataka cash out?
Tuendelee, tuendelee.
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 Your next question, going at 500 Kenyan shillings. What is the name of Kenya's parliament building? A. State House. B. KICC. C. Parliament Buildings. D. Harambee House.
Parliament buildings.
Parliament Buildings. Correct. Hey, bwana. Austin, so yuko na 1400. Would you wish to continue ama unataka cash out?
Continue, continue.
You want to continue?
Yep.
Bado haijatosha your goal.
Ah, bado, bado, bado.
Your next question, priced at 600 Kenyan shillings. What does SGR stand for in Kenya? A. Standard Gauge Railway. B. Slow Growth Rate. C. Southern Game Reserve. D. State Government Reserve.
Standard Gauge Railway.
Standard Gauge Railway. Correct. Hey, Austin, now you have 2,000 Kenyan shillings. Would you wish to continue or will you wish to cash out? And remember, the more you win, the more you answer, the more your winnings are increasing. Would you wish to cash out or unataka kuendelea?
Ah, nataka kuendelea, tuendelee.
Unataka kuendelea?
Tuendelee.
No risk, no Ferrari.
Tuendelee, tuendelee.
Your next question, priced at 800 Kenyan shillings. What is the main cash crop in Kenya? A. Coffee. B. Tea. C. Sugarcane. D. Maize.
Mtu na
Shibobo. Shaanza kuona signs and symptoms.
Anyways, acha
Shibobo.
ni pass juu siko sure. Acha ni pass, acha ni pass juu siko.
Umesema pass. Austin ameamua kupass that question. The main cash crop in Kenya is known as tea. Actually, it is also the widely exported crop in Kenya.
Si coffee.
Aya, ya, ungesema hiyo coffee. Hiyo ndio nilikuwa nataka useme sasa. Hiyo ungesema hiyo. So tuendelee.
Aha.
Your next question iko still priced at 800. Kumbuka ingine umepass. What is the capital of Germany? A. Berlin. B. Munich. C. Hamburg. D. Frankfurt.
Berlin.
Berlin. Berlin in Germany. Correct. Austin, you now have 2,800 Kenyan shillings. Would you wish to continue ama unataka cash out?
Continue.
Continue.
Acha niendelee ku risk.
Umeamua unaendelea kurisk?
Ah.
Ni sawa. Mimi napenda this spirit. Sijui leo watu walikuwa na confidence gani, lakini hey, hey. Your next question, priced at 1,000 Kenyan shillings. Which planet is known as the blue planet? A. Earth. B. Neptune. C. Uranus. D. Saturn.
Pass.
Osto amesema pass. Which planet is known as the blue planet? The answer is Earth.
Oh.
Because of the oceans. Unajua watu wakiwa huko juu. Kwani nyinyi mko Arsenal, mko top table na uoni huku chini?
Concentration, concentration, concentration.
You.
Sasa nakwambia shida ni kukuwa sure.
Austin, usha exhaust all your passes, sawa?
Na tulisema when you pass a question, the next question is a compulsory. So hata sitakuuliza kama you will cash out ama utaendelea. I'll just ask you. This question goes for 1,000 Kenyan shillings. Who wrote Romeo and Juliet? A. Charles Dickens. B. William Shakespeare. C. Jane Austen. D. Mark Twain.
Oh, hiyo ndo master wa mistari, Shakespeare.
William Shakespeare. Uko confident?
William Shakespeare.
Are you confident with the answer?
Master wa mistari.
Unaona ni yeye.
Obvious.
Huoni kama ni mtu mwingine, your namesake Austin?
Haiwezi kuwa King Kaka, so ni yetu.
Haiwezi kuwa King Kaka. Amesema haiwezi kuwa King Kaka. Correct. William Shakespeare ni aliandika Romeo and Juliet. Kwa sure wasi wengi wanajua William Shakespeare, who that guy is. Wewe unamjua kwa mistari.
Hiyo nimepull watu wengi na hiyo.
Okay. I hope even utapull hizi maswali.
Hopefully, hopefully.
Austin, you now have 3,800 Kenyan shillings. Would you wish to continue? Unataka cash out? And remember, the more questions you answer, the more your winnings will increase.
Naweza endelea kukeep believing, naweza zianswer, but sasa shida ni moja. Hakuna aibu, hakuna embarrassment na kuquit. So I can just call it a day.
Umecash out at 3,800.
Exactly.
Here's your money. Nataka uone kama ni hiyo ya ukweli.
Naweza confirm.
Unaweza confirm hata utuonyeshe if uko happy, eh.
Trust issues, trust issues.
Naona ameanza kusmile. Huyu jamaa akiingia hapa alikuwa amekasirika bwana.
Anyways,
Unafeel aje?
Na feel fiti sahi. Nilikam nikiendelea na celebration mode, so naweza endeleza celebration mode. But in anyways, it's a good opportunity. Thank you for the opportunity, by the way. We continue winning regardless.
Arsenal walisema wata win games pekee, they're also winning in the Quiz Up show. Ladies and gentlemen, wacha tuone how our next guest atakuwa. Our fourth guest ashaingia kwenye deck, ashajiseti, ameamua kwa hapa sasa kutumalizia show. Unajua nimeona tangu ingia hapa you have been smiling, kila saa ni kusmile. What is there to smile about?
I don't know, I'm just a beautiful girl with a beautiful soul, and I'm just beautiful.
Hey, okay. Oh, ndio maana watu wana smile bwana.
Only gloss in a pop.
Ni sawa, we ain't saying anything. So, unaweza jiintroduce tuambie we nani, unafanya nini?
My name is Faith Wayua. I'm a Kamba from Machakos. I'm a firstborn of 3 children, and I'm also the only girl of my mother. And what do I do? I spend my mother's money.
Wait. So umesema you are a stay at home daughter to a rich mom.
Yeah.
So mbona uko kwa Quiz Up?
Side questing. I mean, you have to have a life.
Umesema pesa ya mzazi pekee haitoshi. Jamani bwana, mmejisikilia bwana. Ladies and gentlemen, let's play Quiz Up. For your first question, priced at 200 Kenyan shillings, which nation will host the 2026 FIFA World Cup with the USA? A. Brazil and Argentina. B. Canada and Mexico. C. Spain and Portugal. D. Morocco and Egypt.
Canada and Mexico.
Canada and Mexico, correct. Are you a football fan?
No, I'm a World Cup fan.
You're a World Cup fan.
Yeah.
Una support team gani ya World Cup?
Team Argentina.
Uko na sahi 200 Kenyan shilling. Would you wish to continue ama unadai cash out?
Continue, continue.
Your second question, priced at 300 Kenyan shillings. What is the main ingredient in ugali? A. Rice. B. Wheat. C. Maize flour. D. Sorghum.
Maize flour.
Maize, hata uthink.
Hiyo ni common, si ni ugali tu.
Ni ugali tu. Correct. So, Faith, sasa uko na 500 Kenyan shillings. Would you wish to continue ama unataka cash out?
Continue, hizo ni pesa za cabbage.
Hizo ni pesa za cabbage. Hutaki za cabbage?
Sitaki za cabbage.
Unataka za mzinga. Your third question, priced at 400 Kenyan shillings. Which is the largest slum in Nairobi? A. Kibra. B. Mathare. C. Korogocho. D. Mukuru.
Acha niende na yenye najua. Naisikianga tu. Kibera.
Correct. Kibra is the largest slum in Nairobi. Faith, sahi uko na 900 Kenyan shillings. Would you wish to continue ama unataka cash out?
Continue, continue.
Continue bana. Yaani hata hutaki niulize hiyo swali.
Sijakujia pesa kidogo.
Before tuendelee Faith, what will happen in case ikatae kuenda venye wewe unataka kuende?
Haiwezi.
Haiwezi. Wewe unajiaminia hivyo?
Haiwezi. Naamini ya God.
God, hey, no risk, no Ferrari. For 500 Kenyan shillings, what does KRA stand for? A. Kenya Revenue Authority. B. Kenya Roads Authority. C. Kenya Railway Authority. D. Kenya Registration Authority.
Kenya Revenue Authority.
Kenya Revenue Authority, correct. We, bwana, hizi beauty with the brains. Si mtanimaliza huko bwana. Tuendelee ama tu cash out? Right now you are at 1400 Kenyan shillings.
Tuendelee.
Hiyo bado ni ya cabbage.
Natafuta za viatu.
Jamani. Okay. Question number 5. For 600 Kenyan shillings, which is the fastest land animal? A. Cheetah. B. Lion. C. Leopard. D. Horse.
Cheetah, just like men.
Cheetah, just like men. I mean, hey. So are we fast or are we cheating?
You are fast in cheating and denying.
We were just chilling. Tunakula tu ma strays. Tunakula tu ma strays bwana. Right now you are at 2,000 Kenyan shillings. Do you wish to be fast as a cheetah and cash out or still continue?
No, I'm a genius. Tuendelee.
For 800 Kenyan shillings, what is the capital of Italy? A. Rome. B. Milan. C. Naples. D. Florence.
My city, Rome.
Rome.
Yeah.
It's the capital of Italy, Rome. Correct. Hey, unajua unajibu hizi swali na confidence hata nimeanza kuogopa.
Najua kuna huyu governor fulani alisema, "I am a bad girl and as a bad girl I have come to conquer."
She is a bad girl and she has come to conquer. Hey, one and only MO. Tuendelee. Faith amesema hataki ku cash out this money. Your next question, priced at 1,000 Kenyan shillings. Which social media platform is known for short videos with trending music? A. Instagram. B. Facebook. C. TikTok. D. Twitter.
TikTok.
TikTok. Hey, that was easy.
Of course.
That was easy, but hey, bana, hey. Faith, right now you are at 3,800. Na hutaki ku cash out.
Hiyo ni pesa kidogo but.
Next question, priced at 1,200 Kenyan shillings. What is the largest organ in the human body? A. Heart. B. Skin. C. Liver. D. Lungs.
Skin.
Hebu elaborate on your answer.
It's flawless, I mean.
Sijawahi sikia an explanation like that ati her answer is skin because it's flawless. Guys, I mean, bwana. Ni sawa, correct. Skin, correct in the skin part. Yeah. Right now uko at 5,000 Kenyan shillings. Will you wish to continue ama will you wish to cash out?
Continue, continue.
No risk, no Ferrari.
Money ginger.
Your next question, priced at 1,500 Kenyan shillings. What was the shortest ruling period for presidency in Kenya? A. 5 hours. B. 6 hours. C. 10 days. D. 15 hours.
Eh.
Ati, eh.
Hapo kwa history kidogo. Pass.
History si mambo yako.
Especially your story ya presidency, pass. Pass.
What was the shortest ruling period for the presidency in Kenya? The correct answer is 6 hours. Actually, ilikuwa time yenye walikuwa wanataka ku overthrow Moi, Daniel Arap Moi. So that soldier ali take control of Kenya for 6 good hours before Moi akakuja ka deal na yeye. Now you know.
Yeah, now I know. Sikuwa nimezaliwa hiyo time, so.
Still at 1,500 Kenyan shillings. What is the main ingredient in chocolate? A. Sugar. B. Cocoa beans. C. Milk. D. Vanilla.
Cocoa beans.
Cocoa beans. Wow.
It has been a nice episode. Ulikaa mku na psych nini nini, but we wish to inform you, I wish to inform you that you are correct. Correct. The answer is cocoa beans is the main ingredient, bwana. 6,500 Kenyan shillings right now in your pocket. Would you wish to continue or want to cash out?
Acha nisishine sana. I've already shined in this place, so acha ni cash out.
This has been our fourth guest. Faith, unafeel aje umeamua kuenda na 6,500 nyumbani? Kwanza kwanza nikupee your mula usione ati it was just a propaganda. Tuambie kitu, how do you feel?
I feel great. I feel amazing. Wanasema pesa sabuni ya roho ishaniosha.
Imekuwa safi.
Ah, imekuwa safi sasa.
So now you can allow men to enter.
No, no, we don't have time for men.
Ladies and gentlemen, that has been our fourth guest, Faith. Na ametuambia she's a daughter to a rich mom. Na amekama akatu prove right. Ni ukweli, beauty with the brains. Sitawahi pingana hiyo nini. Sitawahi pingana na that logic actually. Last time ni ladies walishinda. This time pia ladies hawajatuangusha bwana. These ladies bwana. Sasa unajua na keep tabs. Men tuko 1, ladies wako 2. 2-1 bwana. Tuta equalize kweli. I've been your host Kish Kenny, the greatest and the baddest. Na unajua kishani cheki kwa mtandao mambo ni mwejeje, mambo ni zingine vulai. This has been the Quiz Up.
StarTimes. Enjoy digital life.